Vita ikija, huoni kushindwa. Kama unaona kushindwa, ni dalili mojawapo huna moto. Ila wewe huoni kushindwa vita inapokuja. Bali unaona kadogo hapo tu, unaona kushinda. Huyu mwenye moto wa Mungu, tatizo kubwa zito linakuja katika maisha yake, likija kwa sababu ana moto wa Mungu, yeye haoni kushindwa, anaona kushinda. Matatizo yanapokuja kwake anaona ni jambo dogo. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake ana moto wa Mungu, na asili ya moto wa Mungu, matatizo yote ya duniani, moto wa Mungu unamtazamisha huyu mtu mwenye moto kuona matatizo yote ni madogo kuliko nguvu ya Mungu. Maanake nguvu ya Mungu ni kubwa kuliko matatizo yote duniani. Kama uko hapa, ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tatizo lako ni dogo kuliko nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu ni kubwa kuliko tatizo ulilonalo. Kwa hiyo usiangalie kushindwa, angalia kushinda, angalia kushinda. Na leo nainua imani yako juu, nainua imani yako juu. Nasema nainua, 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 nainua imani yako juu. Usione kushindwa, uone kushinda. Usione kufa, uone kuishi. Usione kufa, uone kuishi. Usione unaishia hapo, unaona unaishia mbele kabisa. Unainuka juu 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 juu. Utakuwa kama ulivyo, kwa sababu nguvu ya Mungu ni kubwa kuliko matatizo yoyote duniani. Punga mkono, sema amen. Sema amen. Kwa kama kuna mtu alikutishia, oh mwenzangu, hivi utafeli. Sikiliza, wewe kama una moto wa Mungu, hata kama amekutupia tufani kubwa, hata kama amekutupia ugonjwa, watu wanakutangazia mwenzako aliumwa ugonjwa kama huo alikufa, mwenzako alipita hapa alikufa, mwenzako alikuwa hivi amekufa. Lakini wewe kama una moto wa Mungu, huoni kufa, huoni kuishi. Unaona kufa, huoni kufa, unaona kuishi. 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 Unaona kupona, unaona kuinuliwa. Kwa nini? Kwa sababu yako, kwa sababu ndani yako na moto mkubwa. Mungu ni mkubwa kuliko matatizo yoyote. Haleluya.